Ukitaka kuharibu ndoa uliolewa na ulioa, anza dhambi. Unaharibu ndoa asubuhi. Asubuhi. Mwanaume aliyeoa akitaka kuharibu ndoa yake aanze tu dhambi. Anaharibu ndoa asubuhi. Kwa sababu dhambi itakwambia hivi, simu yako weka password ambayo ni kama flyover. Alafu mpe mtu aifungue. Anaenda fu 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 fu. Long password, try again. Fu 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 fu, try again. Fu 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 fu, try again. Simu closed, wait 30 seconds. Kosei kosei, kwambia simu imefungwa. Subiri dakika 30. Simu ianze na kusubiri. Jaribu tena. Password ngumu. Kwa nini? Humo kuna zina, kuna Mwaju, kuna Teddy, kuna Teonila, kuna Anastasia, kuna nani tena? Jemima, kuna Precious, kuna Jennifer. Bwana asifiwe. Kuna kina Zuchu humo. Sasa mke wako akishika simu, vita inainuka. Simu yangu ya nini lakini? Kila mtu aheshimu simu ya mwenzake. Hii simu ni yangu, ni yangu. Jamani, nimesema hii simu ni yangu. Nipasue uwe na amani. Anakuwa mkali. Siku zote mwenye makosa ni mkali, my friend. Anaipasua, bora aipasue kuliko uisome. Bwana asifiwe. Kwa nini umepasua simu sasa? Nimeona nikutafutia amani kwa sababu wewe huniamini. Simu inatuvunjia ndoa, simu inatukosesha amani. Anajua kukujibu vizuri. Na umeshasikia kuna hizi injili, simu ya mwanamke ni ya mwanamke na simu ya mwanaume ni ya mwanaume. Hakuna mtu kushika simu ya mwenzake. Shetani ameshaweka hiyo ajenda rohoni, ajenda ya michepuko na mpango wa kando. Ipo inatembea. Inakuwa promoted mpaka na wachungaji wanaipromote. Mchepuko, washirika waendelee kuchepuka. Wewe mshirika usishike simu ya mume wako, acha mume wako achepuke kwa usalama. Unakuta mchungaji kabisa na kitambi chake na tai yake na suti yake. Anasema kwa usalama wa ndoa yako usishike simu ya mume wako. Pumbavu kwa jina la Yesu. Shindwa na ulegee. Mtu akawa mwili mmoja, simu akaiogopa. Kwani mwili mmoja maana gani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Wameentertain dhambi. Wameentertain dhambi. Haleluya. Usientertain dhambi kama unataka ndoa iwe hai. Ndoa ni ya watu watakatifu. Ukiweka tu dhambi kwenye ndoa, ndoa inakufa. Kuna watu wengi wapo duniani hawana ndoa, ni mke na mume, mtu mume na mtu mke, wanafanya kazi ya kuzaa na kulea. Hakuna ndoa, hakuna upendo. Kwa sababu kuna mmoja alileta nyambizi. Nyambizi ya ndoa ni dhambi. Alileta upupu ukaanza kuwawasha. Upupu kwenye ndoa ni dhambi. Dhambi. Epuka dhambi, kuwa na moyo wa ibada, kuwa na roho ya ibada. Maandiko yanasema hivi, mtu kabla hajaoa na kabla hajaolewa anafanya kazi kumpendezea Mungu wake. Lakini ukishaoa na ukaolewa, Wakorintho Paulo alisema hivyo, unafanya kazi kumpendeza nani? Mmeo, na kumpendeza nani? Mkeo. Lakini sasa hivi hujaoa, mpendeze nani? Mungu, kwa ibada, kwa maombi, kwa kujitoa. Mpendeze Mungu sana.